Naitwa Ivona Kamuntu wa Azam TV. Swali langu sasa, haya yote ilikuwa ni ya nyongeza. Zilisambaa wakati fulani ukiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, picha mjongeo, video zikikuonesha umeingia na maafisa wa jeshi katika chombo cha Clouds Media na mitutu ya bunduki.
Arusha we! Kwa sababu naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane kwa kuwa hawa ni wageni na wageni wetu tumewapa nafasi ya kutuuliza chochote. Muwe na uhakika tu kwamba huyu aliyesimama hapa ni mtu aliyekamilika. Na pia ni nafasi kwao kuyatoa baadhi ya madukuduku yawezekana alikuwa anafuata, yanatutesa, watu wanayatumia kuyasema, alafu mwisho wa siku watu wapate nafasi ya kupata ukweli. Kwa hiyo tumpe nafasi aulize. Na ukiona maswali mengi ni ya nje ya hapa, maana yake wameridhishwa na kazi ya mkoa wa Arusha. Kwa hiyo karibu dadangu Ivona.
Sasa kwa hivyo tukio lile ulilifanya kwa majiri au kwa minajili ya nini, ukiwa na wadhifa wa ulinzi wa usalama wa mkoa?
Moja, kwa nini napenda kusema moja? Kwa sababu ndo naanza. Hakuna kituo kishawahi kuvamiwa chini ya uongozi wangu. Clouds ya kipindi hicho na Clouds ya sasa ni familia yangu. Na unamwona Siza huyo? Huyo alikuwa kama msaidizi wangu. Na nimemlea mimi huyu. Na hata gari la kwanza zawadi ya Benz alikuwa anatamba nayo ofisini nilimpa mimi. Clouds ni familia yangu. Na kwa kipindi chote ambacho nimekuwa Dar es Salaam, nilikuwa kama sili nyumbani nitakula kwa kina Siza pale. Hata ukiuliza wale walinzi, wale wapishi wa pale, tayari tulikuwa kula nje pale. Kwa yule mama anayepika wali na maharage. Mwingine huyu hapa. Marehemu Ruge alishawahi kuniambia siku moja. Ambaye unajua kaka zako wananilaumu sana mimi kwamba nakupendelea. Lakini mimi nawaambia wewe content zako zinauzika. Wao nimewapa chance sawa kwenye kichombo. Wanahisi kama wewe nakubeba, lakini kiukweli ukija na mpango kazi hapa unakwenda. Na mimi kama chombo napata viewership. Sasa naona hebu kaa kaka zako kama mimi naanza kushindwa kuelewa. Walinzi niliokuwa nao wa nyumbani kwangu ndio walinzi ambao hata vijana wa Clouds akiwemo na Ruge mwenyewe akikwama ndio walikuwa wanawapigia simu wanaokwamua. Pale Clouds leo yuko wapi? Mnamwona yule pale yuko ni ndio head wetu wa production leo. Huyo ndio alikuwa head wangu wa production wakati nikiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Na leo ndio alikuwa anasimamia kompyuta. Tuliweka kompyuta ngapi pale nani? Tuliweka kompyuta tatu. Zile kubwa zilikuwa kwenye chumba cha production cha Clouds. Na kipindi kile tulikuwa tunafanya editing ya miaka miwili. Kama sasa tunafanya miezi 6. Tulikuwa tunafanya miaka miwili ya ukuu wangu wa mkoa. Kwa kila mara na wanafahamu, hata hapa juzi nafikiri hata mkurugenzi wa CC anajua, nimeondoka hapa karibia saa 10 usiku. Mimi nikiwa kazi yangu nasimama mwenyewe. Utasikia naanza kuhangaika fulani uko wapi nini? Nakuja mwenyewe. Kwa pale ni kama yani tulikuwa tunaenda, mnafanya editing, mnarudi, mnatoka, mnarudi. Sasa swali ambalo kubwa ningetamani waandishi wa habari au maswali yangu mawili ningetamani mngefanyia kazi. Moja, mbona hamjawahi kudai clip za mle ndani nilienda kufanya nini? Kwa nini mliamini tu ya kwamba mtu ameonekana anaingia pale mlangoni alafu ikawa hiyo ndio tayari uvamizi jamani?
And that's a question ambayo mimi inaniumiza sana kichwa kwamba are we have integrity people who are doing their job properly? Kwamba unapewa tu picha hivi pap. Yeye kama tu hapa mtu achukue tu picha yako, iPhone kaingia pale, ndio tayari umeenda kulala na mtu. Na kwa taasisi kubwa kama ile sina kamera kila kona. Hilo la kwanza ambalo najiuliza sana. La pili, hata kama ukifanya utafiti tu mdogo kwamba pale hata yule mlinzi mwenyewe aliyekuwa mle ndani kabonyeza ile button, miguu yake iko juu ya nini? Comfortable kabisa. Nilikuwa naenda mchana, nilikuwa naenda usiku. So many times. Ingelikuwa ni investigation proper, wangeomba kusema okay fine, hebu tuone mwezi mzima nyuma Makonda amekuja mara ngapi hapa. Na huyo Lei ninayemsema sio kwamba Lei anafanya kazi ofisi ya mkuu wa mkoa. Ni mfanyakazi wa Clouds. Huyo aliyekaa kule nyuma. Sio kwamba namsiki. Mfanyakazi wapi? Clouds. Na mle ndani kwa sababu nilimwamini, nikatengeneza kompyuta zikawepo pale kwamba any kind of editing tunaifanyia wapi? Mle ndani. Kwa kwangu mimi ni chombo ambacho hakijawahi kuvamiwa na mimi. In fact mimi nimetumika zaidi na Clouds kuliko nilivyoitumia Clouds. Waulize hawa, waulize kina Dazan. Hata wakiwa na migogoro wamekwama, can you imagine wakuwa wanafika hatua wameitwa na TCRA. Mimi na show up kama bana, tena lugha napiga. Blaza, jamaa wamekuja TCRA. Tuna kimeo hapa. Naambia tulia, nakuja. Wako wapi? Tuko kwenye bodi, nachomoka pap. Nikiingia mna jamani, mnaendelea sasa. Ah, mkuu tumekuja hapa na nini? Ambia hao ni vijana, ni wabunifu hawa. Mbunifu mara nyingi anakuwa na mambo mengi. Kwa hiyo mkikaa mna discuss mambo yenu, jueni ni watu wa kesi imefanya nini? We as a family. Lakini waliingia wanasiasa pale, ndio maana ikatumika tu clip ya kuingia tu. Wakasema pap, tumepata hii. Na by that time it was a very dangerous time. Kwa sababu ningeenda Clouds mle ndani bila kwenda na wale askari. Askari hawa nawaibia siri, msimwambie mtu lakini nawaibia siri. Askari ukipewa akulinde, Caesar, jua anafanya kazi hizo. Ya kwanza kweli kukulinda, ya pili kukuchunguza. Sasa usibweteke. Usifanye nini? Yaani akikuona umeingia mahala anaandika leo kaingia sehemu fulani. Akikuona unaongea muda fulani, aliongea na muda fulani na mtu fulani masaa zaidi ya mawili sijui, lakini walikuwa wanacheka muda mwingi, ni kama vile wanaelewana sana. Yaani maana yake ningeingia mle ndani nikawaacha nje, wangekuja wengine wakatumia hiyo fursa wakasema ah, Makonda aliingia mle ndani ndio anatisha watu huko kwenye madawa ya kulevya, alafu hela zinachukuliwa kutokea wapi? Kutokea Clouds. Nani angeamini? Kwa hiyo hata usiku nikitoka nikiwakosa wale wa mchana, lazima niangalie kama kuna polisi yuko pale na nini, nitaondoka naye. La mwisho ambalo ningeomba sana wanahabari, Dr. Harrison Mwakyembe bado yuko hai, ndio aliyekabidhiwa na Daktari Magufuli kufanya a proper investigation kwa sababu kubwa mbili. Moja ni mwanasheria, lakini cha pili ni mwanahabari. Hakuna hata mtu mmoja aliyewahi kumuuliza ripoti yako iko wapi. Mmeacha yote yale, mmebaki na watu wanaotafuta tu maarufu. Unajua, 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 unajua. Jamani, sikilizeni, hakuna kwenye ukisema mtu kaenda kuvamia kituo, lazima pia iwe na purpose. Anataka kufanyaje? Kupindua nchi. Alafu kama siku zote hizo amekuja na askari, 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 askari. Kuna siku zingine pale naenda na gari kabisa la polisi, acha hii linapiga kimulimuli pa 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 pa. Sasa uvamizi kutoka wapi? Daktari Mwakyembe yupo hai, Zembwela yupo, Chazi yupo, Ivona yupo. Muulizeni waziri wa kipindi hicho uliokabidhiwa na Magufuli, ulichunguzwa kwa baini nini? Lakini cha pili, mamlaka sio wajinga. Kungelikuwa na jambo baya nimelifanya, wangechukua nini? Wangechukua hatua. Na ndio maana Mwakyembe alifanya mahojiano na Ruge, alifanya mahojiano na Kusaga, alifanya mahojiano na watu wengine, na aliandika ripoti yake na akaisubmit. Na nyinyi siku zote hamjawahi kumuhoji kujua nini kilichokuwemo ndani, na hakuna kiongozi anaweza kavumbia jambo baya kama hilo. Karibu Kekeke.
Nataka kujua tu kama Clouds walikuwa ni familia.
Kwa sababu tukio lilifanyika nafikiri, wewe hebu nikumbushe leo ilikuwa Ijumaa. Tukio lilikuwa Ijumaa usiku. Alafu hakuna alienda kituo cha polisi kwa sababu kulikuwa hakuna hatia. Jumamosi hakuna alienda kituo cha polisi kwa sababu kulikuwa hakuna hatia. Jumapili hakuna mtu aliyeenda, ikatokea Jumatatu sasa. Nafikiri kuwa na discussion kubwa, tutoe, tutengeneze, tufanyeje, tupige hapa na sio tena. Na wale wa Wataalamu wa sauti zile zinazoliki nao wakawa ndio champion. Kwa ni mambo yalikuwa yanaendelea pale.
Kuna watu ndani ya familia yako ambao walizitoa hizo picha unavyosema.
Kwenye familia yote ile wapo tu.
Mheshimiwa,
Asante. Chazi, sasa muda unatukimbia sana.
Ndio.
Na mheshimiwa, Samani kidogo.
Swali fupi tu la ndio na hapana kwenye hilo hilo.
Mheshimiwa mwenyekiti, au utaenda nje? Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwenye kujibu maswali unatuibia muda wetu. Nina nafasi ya watu wawili ambao watauliza maswali mafupi ambayo sio ya nyongeza, maswali makuu, lakini baada ya hapo tunarudi kwa wananchi. Nitatoa nafasi ya maswali matatu kwa wananchi, na baada ya hapo tutarudi tena kwenye panel ili kuweza kujua sasa namna ya pili ya aina yetu ya maswali yanayohusu ripoti yako ya utendaji katika mkoa huu wa Arusha, ikizingatiwa mamilioni ya shilingi mliyoyapokea kutoka kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nini kimekifanya na wananchi wamenufaika kiasi gani?
Hebu sikia Zembwela, sikiza.
Karibu. Naam.
Hebu fikiria imani iliyokuwa nayo. Siza huyu hapa shahidi. Ilifika hatua mimi nikaandika barua nikasaini, akawa anabaki nayo Siza kwenye laptop yake. Huyu hapa. Ya kwamba kama kuna jambo la kufanya, wanahitaji support, wanachukua tu ile barua wanaenda. Hawahitaji hata kumuuliza Makonda. Kweli hicho kituo ndicho cha leo cha kutamkia kwamba nimevamia? Unajua kuna vitu vingine huwa unakaa unasema Mungu wewe, hivi utafungua lini masikio na macho ya Watanzania waone ukweli unaotumika kama propaganda ya kuchafua watu kwa malengo yao ya kisiasa? Na ndio maana there is no anywhere kwenye hii nchi ambayo imerekodiwa ya kwamba kuna tuhuma, kwa sababu wenye chombo hawana hata hiyo nia na wanajua kabisa kwamba huyu ni ndugu yetu. Lakini wakati mwingine tunawakanyaga na kuwasukuma waende watumike kugombana na watu. Na hili nimejibu tu kwa sababu ya heshima ya kwamba nisionekane nakimbia maswali, lakini sijawahi kutaka kuliongelea mahala popote kwa sababu nishawahi kumkabidhi Mungu. Na Mungu alivyo mwema, wale watu wanawashughulikia taratibu taratibu taratibu, kwa sababu wanapenda kuona watu wanafarakana, wanagombana bila kuwa na sababu kwa manufaa yao. Yaani mimi nawaambia jamani, sikilizeni, wewe onyesha kazi yako, niache mimi nionyeshe kazi, afu umma utafanya nini? Utaamua. Wao kazi kuchokonoa huyu na huyu wagombane, huyu na huyu wagombane. Sasa piga mahesabu kama kungolewa ubaya, Clouds amekuwa ni familia inayonisupport 24/7. Na hata kwenye Road Festival tumeona wakina Dazani wako hapa wanahangaika bila hata kulipwa hata shilingi 100. Kwa hiyo niwaombe tu, story hii ya uvamizi wa Clouds haupo. Hizo ripoti walizoandika na vitabu vyao ilikuwa ni sehemu ya kutafutia fedha. Ni watu waliofilisika kisiasa, ni watu waliofilisika kisiasa, na nawahakikishia mbele ya Mwenyezi Mungu nitaendelea kuwanyuka hivyo hivyo.
Asante sana.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare Mshindo TV.